Kwanza nashukuru kwa yote. Mpaka umenileta sehemu ya tukio. Ila mpaka sasa sijafahamu wewe unaitwa nani? Na imekuwa kwaje, kwa nini umeamua kunisaidia?
Mimi naitwa James Swedi. Naitwa James Swedi na
What?
labda wazazi wako ni watu ambao walikuwa kipindi wa huko Ulaya.
Umesema? Umesema unaitwa?
Naitwa James Swedi. Na kipindi huko Ulaya
James Swedi.
Ndio.
Swedi nani?
Swedi John. Kwani kuna nini? Kipindi huko Ulaya wazazi wako walikuwa wakinilea na baba yako alikuwa ni rafiki sana na baba. Kwa hiyo kipindi unarudi tu nilijua kwamba wewe ndo mtoto wa wale wazee.
James, naomba nisikize kwa makini. Siku zote laana huwa inamfuata mtu. Na mimi naweza nikwambia kitu kimoja, kwamba wewe ndo unahusika na kifo cha wazazi wangu mimi.
Nini?
Ndio, wewe unahusika na kifo cha wazazi wangu mimi.
Hivi umechanganyikiwa?
James, James, James. Naomba nisikize kwa makini. James, mimi sijachanganyikiwa. Mimi kichwa changu kinafanya kazi vizuri tu, vizuri.
Nisikize, naomba utulie. Naomba utulize akili. Tulia kabisa Machesti. Maana najua kweli upo katika wakati mgumu. Lakini mimi siwezi kuhusika na kifo cha wazazi wako. Eh? Hata siku moja mimi wazazi wako walikuwa wananipenda sana. Siwezi kuhusika na kifo cha wazazi wako hata siku moja.
James! Ndio maana nikakwambia laana inakufuata wewe. Wazazi wako wewe ndio wanahusika na kifo cha wazazi wangu.
Wazazi wangu?
Baba yako wewe ndio alimuua babangu mimi. Na mimi niliapa kwa Mungu kwamba mtu yoyote ambaye alihusika na kifo cha wazazi wangu mimi atakufa na mimi.
Nisikilize. Siwezi kuamini kama wazazi wangu ndio wanaweza kuhusika na kifo cha wazazi wako. Baba yangu mimi alikuwa wanapendana sana babako. Na walikuwa ni watu ambao wapo karibu sana wanalindana.
Sasa napenda nikwambie kitu kimoja.
Leo hii babangu ahusika na kifo cha wazazi wako.
Kwa babako alikuwa mnafiki. Tena mnafiki sana. Na ule ukaribu wa babako wa karibu na babangu mimi ndio chanzo cha kumtafuta babangu ya Mungu.
Hayo ni maneno Machesti. Naomba
Sina muda wa
Machesti, unataka kufanya nini Machesti?
James, nakufa na wewe. Hauwezi kuondoka.
Sasa Machesti, hata kama wazazi wangu walifanya ubaya, mimi nina shida gani?
Una shida gani? Unaniuliza mimi nina shida gani mimi?
Machesti, usifanye hivi Machesti, naomba.
Naomba usali sala zako za mwisho.
Machesti.
Sali sala zako za mwisho.
Machesti, mimi sina hatia yoyote Machesti. Wazazi wangu kama wanahusika, sasa mimi nimefanyaje? Sina nachokijua. Mimi sina nachokijua chochote Machesti. Unanionea tu bure mtoto wa watu mimi. Mimi sina hatia yoyote. Wala mimi nisingeweza kuhusika na kifo cha babako wala mamako. Na yote sikujua mimi. Sikujua kama baba ndo anahusika.
James.
Lakini wewe unaniambia leo.
James. James, leo hii babako ndo amenitia umaskini mimi. Maisha gani ambayo nimeishi mimi? Maisha ya kutangatanga. Leo hii naitwa mwizi. Mtu ambaye nilikuwa nimezoea kuishi vizuri. Naishi vizuri. Shapelekwa jela mimi. James.
Najua inauma sana Machesti. Lakini hayo yote sikuyatambua awali. Eti ningetambua ningeshafanya njia yoyote. Au sheria ingechukua mkondo wake. Lakini sikuwa nachokijua chochote.
James, wewe umefanya nini wewe? Umefanya nini wewe mtoto mrembo kama hivi? Hata kama umefanya, wazazi wako wameshakufa. Naogopa kurudi jela James. Nilichokutana nacho jela mimi nakijua mwenyewe.
Lakini bado Machesti, hata ukinitendea mimi vibaya, hata ukiniua mimi, ilishatokea. Nisikilize Machesti.
Kwa yote. Naomba utulie kwa roho ya wanaume, kuwa na uvumilivu kama ulivyovumilia mwanzoni mpaka imefikia leo, na usitende kitu kibaya kwangu.
James,
Lakini
naomba usikize kwa makini. Vitabu vya dini siku zote vinasema samehe 7 mara 70. Kwa sababu umeamua kuomba msamaha, wazazi wako vile vile umeamua kuomba msamaha.